Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Hakika tarehe 24 ya mwezi wa 10 mwaka 2021 itaendelea kuwa tarehe yenye machungu sana kwa kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club, kwa sababu waliweza kuzimiwa ndoto zao za kuingia hatua ya makundi katika ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2021 2022, ambapo Simba Sports Club kwa upande wao waliona wana kikosi kizuri, wana kikosi ambacho kitaweza kuisaidia klabu hiyo kufika mpaka hatua ya nusu fainali, na ndiyo maana benchi la ufundi liliweza kupewa maagizo kwamba linahitajika likipeleke kikosi cha timu ya soka ya Simba mpaka hatua ya nusu fainali, kwa sababu ni malengo ambayo waliweza kujiwekea. Ukiangalia katika msimu uliomalizika wa mwaka 2020 2021, Simba Sports Club waliweza kufanya vizuri katika michuano hii mpaka kufika hatua ya robo fainali. Kwa hiyo malengo yao kwa msimu huu ilikuwa ni kufika hatua ya nusu fainali, lakini ndoto zikazimwa na kikosi cha Jwaneng Galaxy baada ya kupindua meza kibabe katika dimba la Mkapa. Sasa mambo yakawa sio mambo ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, tukianzia benchi la ufundi, tukimwangalia mwekezaji na yeye kwa upande wake aliweza kuvurugwa sana na kuona kwamba kuna hujuma ambazo zinafanyika ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Ukiangalia Simba alikuwa na mtaji wa mabao mawili ambayo aliweza kuyapata katika mchezo wa kwanza ugenini dhidi ya Jwaneng Galaxy. Kwa nini aje apoteze historia ya kuto kufungwa kwa Mkapa? Kwa sababu Simba aliweza kufungwa goli 3 kwa Mkapa uwanja wa Machinjioni, ndio uliotumika kuiangamiza Simba Sports Club. Kwa hiyo kwa upande mwingine inavyosemekana kwamba ndani ya kikosi cha Simba Sports Club kuna wasaliti wengi, na wanavyoambiwa mpaka sasa benchi la ufundi limeweza kukalia kutikabu kwa sababu waliweza kupewa malengo na malengo hayo hawakuyatimiza kama Simba Sports Club walivyokuwa wanataka. Sasa hadi turudi kwa wachezaji kuwa Simba Sports Club kumekuwa na minong'ono mingi, wachezaji wenyewe mpaka sasa hivi hawajaamini kilichotokea kwa sababu Simba walikuwa wamejiwekea malengo makubwa sana katika msimu huu. Sasa kupitia kwa mchezaji anayefahamika kwa jina la Larry Kamucha Chabwali aliyebahatika kushinda goli la kideo katika uwanja wa Mkapa ambapo Simba waliweza kupoteza kwa bao 3-1, bao hilo likifungwa na Larry Kamucha Chabwalya, ameweza kuzungumzia kuhusiana na kisichofahamika ama kinachoendelea ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Rally Bwalya kupitia ukurasa wake wa Instagram anasema hivi: "Yesterday was a day to forget for every Simba Sports Club fans. It was in a bitter pill to swallow, but that is the part of the game we all love. We still have one chance to make things right, and I am pretty sure we'll bounce back because we have what it takes. Nguvumoja." Hapa ametumia lugha ya Kiingereza kuufikisha ujumbe wake. Sasa tutakwenda kuambia maana halisi ya ujumbe huu wa Rally Bwalya ambao ameweza kusema. Bwalya anasema "Yesterday was a day to forget for every Simba Sports Club", akimaanisha kwamba jana imekuwa siku isiyoweza kusahaulika kwa mashabiki wa Simba Sports Club. "It was a bitter pill to swallow but that part of the game all we love", akimaanisha kwamba ilikuwa ni kidonge kichungu kukimeza, lakini ndio sehemu ya mchezo huu tunaoupenda wote. Bado tuna nafasi ya kufanya vitu kwa usahihi na nina uhakika tutarejea tena kwa kuwa tunacho kila kitu kinachohitajika ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Kwa hiyo Rally Bwalya ameweza kuwaondoa hofu mashabiki wa Simba Sports Club kwamba kwa sasa watakachoangalia ni michezo yao ya ligi kuu Tanzania bara. Ukiangalia Simba wanakwenda kucheza na Polisi Tanzania, kwa hiyo wataendelea kuangalia michezo hiyo, bila kusahau wanasubiriwa kupangiwa na timu katika kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo wataenda kuonyesha uwamba wao katika kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo Rally Bwalya ameweza kuondoa hofu mashabiki wa Simba na kwamba bado wanaamini wataendelea kufanya vizuri na kuwatoa hofu kwa sababu kilichotokea ni pati ya mchezo. Kwa hiyo sio kila timu tu itashinda au kila siku sio Simba watashinda katika uwanja wao wa Mkapa. Zinatokea, tumeweza kushuhudia wenyewe waliweza kushinda Botswana, kwa hiyo kwa Mkapa pale na wao wameweza kupoteza. Kwa upande mwingine Simba alicheza vizuri, lakini ndio hivyo, makosa waliofanya ndiyo yaliyo Waadhibu kikosi cha Simba Sports Club. Bwana, hebu dondosha maoni yako ujumbe wao uliosema Larry Kamucha Bwalya, kwa upande wako unaozungumzia vipi? Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.